Ehe.
Basi ikabidi nifanye nini hapo? Nijisaidie mwenyewe, maanake nikipigia mwenye gari pia hapatikani, na kwa sababu mimi nina ujanja wangu, si ujanja niseme aje, uwerevu ama hekima, ikabidi nijipange.
Naam. Ehe. Naam. Naam.
Ilibidi nipigie mtu simu, mwambie nimekwama mahali fulani, hebu nisaidie hata kama ni 200 nijipange, lakini sikumwelezea shida gani niko nayo.
Mhm. Naam. Lakini tukisalia hapo hapo kwa wewe kuomba msaada, ballot box hizi ambazo kwamba umezibeba umesupply kwa hayo mashule ambayo umeyataja,
Hapo hapo kwamba kwa hivyo vituo, wacha niziite vituo, si mashule.
vituo ambavyo kwamba ulikuwa unapeleka masanduku ya kura hizi ushapeleka zote.
Kura nishapeleka ya mwisho imesalia la mwisho la kituo cha mwisho ambacho kilikuwa ni Kireta Primary School.
Sasa hili lilikuwa ni sanduku la mwisho. Naam. Naam. Nataka tuelewe vizuri. Labda pengine unazungumzia masanduku ya kura ambayo kwamba ulikuwa umepatiwa na serikali usambaze, ama ilikuwa ni masanduku ambayo ni ya nani haswa? Manake napenda sana tu ung'amue taswira hiyo tuielewe vizuri.
Alan. Ama sanduku nilipewa na serikali, manake mali niliyapokea kulikuwa na watu wa uchaguzi wanahusika na uchaguzi,
Ehe.
watu wa chama ya uchaguzi, kama hiyo chama ilikuwa ni UDA, kulikuwa na viongozi wanahusika na uchaguzi walikuwa mahali pale.
Naam. Ehe. Naam.
Kulikuwa na kitu inaitwa security, ambapo security si masoja wa mtaani, ni Kenya Police.
Naam. Ehe.
Ha? Walikuwa pale.
Ehe.
Nikapanga foleni, kulikuwa na magari mengine, nikapanga foleni, nikafikiwa.
Mhm.
Yani magari, tulikuwa magari kibao yakapanga foleni, mimi nikawa niko kwa ile foleni, kila mtu anapokea mzigo wake na anatoka.
Ehe.
Na tuna ulinzi tena wa nguvu sana.
Ehe. Naam.
Kulikuwa na ulinzi wa nguvu sana ambao kulikuwa na viongozi kama nisielewe niseme ni kuna viongozi wa chama wa uchaguzi kama hiyo chama ya UDA, kulikuwa na viongozi wa UDA pale, kulikuwa na security personnel and so on.
Ehe. Ehe. Naam. Ehe. Mhm. Naam. Now, imesalia sasa pale sasa nataka turudi mahali ambapo ulikuwa umefika.
Mali nimekwama,
Sasa umebaki peke yako, umekwama, umepigia mtu, unataka usaidizi.
usaidizi, nataka msaada, na napigia viongozi wanahusika wenye wanashughulikia, wananiambia kuwa na subira, kuwa na subira, na nikasubiri, lakini sikusaidika.
Naam. Mhm.
Ilibidi nitafute usaidizi kutoka kando. Nikaomba mtu nitumie 200 ninunue mafuta nijue mahali nimekwama.
Naam. Ehe. Now, mimi napenda sana tuiweke wazi ili sasa manake hadithi hii ni yako na wewe unasema ulimfanyia kazi mheshimiwa.
Mheshimiwa Fadhili Msuri,
Alright. Now, sasa mimi nataka nielewe baada ya haya yote kufanyika, na una uhakika kwamba kura iliibiwa?
na ukweli kabisa, na ukweli kabisa, manake mimi nishuhudia, nilibeba, sijui nitumie lugha gani nieleweke, sijui nitumie lugha ipi nieleweke, manake ama niite transporter, ha?
Ehe. Naam. Ehe.
Ni transport nika witness, na ndio maana nikasemaje, nikasema kwa sababu ya usalama wangu nisitaje waliokuwa wanahusika na nisiwataje kwa majina kwa sababu
Naam. Naam. Usiwataje kwa majina kwa sababu labda ya usalama wangu wako na usalama wao pia.
ya usalama wangu.
Ehe.
Nishuhudia, na baada ya hapo nikaahidiwa ile wanasema na kizungu empty promise,
Ehe.
kwamba hayo ni maneno kutoka kwa mdomo ya mheshimiwa,
Ehe.
yale Musa amefanya nikipata
Mheshimiwa yupi haswa?
Mheshimiwa Fadhili Msuri, na siogopi kusema, maanake ndio mheshimiwa, ndio mheshimiwa mpaka sasa.
Naam. Aha. Naam.
Nakamia mpaka ndugu zake kwamba Musa mambo amenitendea na amefanya hata hapo nyuma, Na kizungu wanaita first priority. Wanaita first priority.
First priority.
Nitampa.
Huko ni kumaanisha kwamba ilikuwa ni ahadi ambayo kwamba unaizungumzia wewe, unasema inakuuma sana Ikiwa ahadi ambayo kwamba alikuahidi wewe kwamba akipata kiti
Zaidi. atatimiza.
Wewe utakuwa ni first priority.
Priority. Mtu wa kwanza kushughulikiwa, tuseme kwa Kiswahili, sio?
Naam. Sasa sijui kama tukiiweka vizuri, tukiiweka sawa. Napenda sana tuweke mambo sawa na isiwe ni kwamba isikae ni kama mimi ninakupa maneno yangu.
Ama unanichocha.
Manake Ama nakuchocha au nakuchochea, manake hadithi ni yako.
Kweli.
Nataka tuiweke vizuri. Sasa labda pengine niulize tu.
Uliza, nitakujibu.
Huenda ikawa labda pengine wewe hujakuwa na kule kufuatilia vizuri, labda kwa kufuatilia MCA vizuri, manake kuna zile njia ambazo kwamba unaweza fuatilia MCA vizuri na akakusikiza na pia akatimiza ile ahadi yake.
Sawa, wacha nikupe mfano ama niulize swali ama nikuulize swali.
Naam.
Wewe kama kiongozi, nikupe waza, wewe ni kiongozi.
Naam.
Nikupe mfano kama kiongozi. Nimekuwa na wewe mstari wa mbele kwa mambo yote ulikuwa unafanya. Kwa mambo yote ulikuwa unafanya nini? Unayafanya.
Naam.
Kama kiongozi ulikuwa na mtu wako alikuwa mstari wa mbele.
Naam.
Ngoja nikufuate au ungenifuata mimi? Manake kuna wale walipata makazi.
Naam. Naam.
Wakati hiyo sikuwaona, mimi nilikuwa kwa ile shughuli sikuwaona.
Ehe.
Wako makazi.
Naam.
Walimfuata ama aliwafuata yeye? Ndio sasa nitauliza pia.
Naam.
Manake mimi tulikuwa naye hapa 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 kwa hapa.
Naam.
Lakini sasa naona kuna wengine waliingia makazi. Kwa hiyo mama wote tulikuwa tukihangaika usiku kucha nini nini, sikuwaona.
Naam.
Nilikuwa nifuate ama nilikuwa nifuate mimi?
Wacha ibakie swali manake mimi sina jibu. Mimi sina jibu manake ninge
Mfano nimekuuliza swali wewe.
Ehe.
Kama ni wewe.
Naam.
Kama ni wewe.
Ehe.
Wachana jibu la yule.
Naam.
Kama ni wewe.
Ehe.
Ungefanyaje ama ungenijibu vipi?
Wacha tutajua kutoka kwa wale ambao kwamba wanatufuatilia kupitia kwa mtandao wetu wa BWTV, kwa sababu mimi sitaki kuvalia njuga yako. Nataka ibaki ikiwa yako. Aya, tuingie labda pengine kwa masuala mengine kidogo tu kuhusiana na hilo. Kuna watu ambao kwamba, kuna mtu ambaye kwamba umemtaja na ukasema ni kijakazi wa MCA. Mimi sioni kama huyu uliyemtaja kama alikuwa na jambo la kulaumiwa sana, kwa sababu mwanzo kumbuka yeye hakuwa anasimama. Alokuwa anasimama ni mtu tofauti na huyu uliyemtaja. Hapo vipi?
Sasa kule kijakazi wake nitakuja hivi. Hauwezi shughulika na shughuli isiyokuhusu.
Naam.
Huwezi shughulika na shughuli Isiyokuhusu.
isiyokuhusu.
Kwa hivyo ni kusema kwamba lolote lilikuwa linafanyika ukiwa kijakazi wa mtu.
Weka Naam.
Ukiwa kijakazi wa mtu. Ulikuwa unajua chochote kinaendelea.
Naam.
Kwa hivyo ule siwezi ati namweka kwa lawama. Ule ni culprit. Ni kijakazi. Na nimuite pia msaliti. Ni kwa kusema huyu hapana, ule hapana, ule ndio, ule ndio, huyu hapana, ule ndio. Na nikuuliza kwa mfano.
Naam.
Ama niseme kwa mfano. Sijui niseme kwa mfano ama nitoe mfano.
Naam.
Ule namuita kijakazi wake. Si ana mke? Ana watoto.
Naam.
Sijui kama ana watoto lakini najua ana mke. Mbona mke wake yuko kazini? Mbona mke wake yuko kazini? Kama si kijakazi wa karibu. Mbona mke wake yuko kazini?
Naam.
Si mke wake yuko kazini? Kwa sababu ya nini? Sababu ni kwamba ni mtu wa karibu wa nani? Ni mtu wa karibu wa kiongozi.
Naam.
Ni mtu wa Karibu.
Wa karibu. Naam.
Maanake kama mke wake angekuwa kazini, hapo tungeongea mambo tofauti.
Kweli.
Ama ni kweli?
Kweli.
Si kweli, ni kweli? Tungeongea mambo tofauti.
Naam.
Kwa sababu ningekuonyesha mfano na kama ule jamaa sio kijakazi wake wa karibu, hata mtu fulani wake hangekuwa mahali pale.
Now sasa napenda nijue kuhusiana na kuna gari ambayo kwamba uliitaja Bob Marley.
Bob Marley.
Wewe ulikuwa unalipia ile gari ama mshahara wako?
Mimi nilikuwa nalipwa kuendesha ile gari.
So wewe ulikuwa unalipwa na mwenye gari ama ulikuwa?
Nilikuwa nalipwa na mwenye gari.
Oho. Okay.
Manake niseme nikilipwa na mwenye gari wanakuwa shaketi chini wajadiliana na wenye kutaka kazi.
Naam.
Wakalipa mwenyewe.
Naam.
Mwenyewe akanilipa.
Naam. So kwa hivyo
hata hesabu nyingine ilikuja ni ya kuongezeka ilikuwa sijui.
Naam.
Manake nikwambia nilifanya kazi usiku kucha.
Oho.
Nikijua kazi yangu nilikuwa nibandike maposta kwenye vituo. Nikimaliza nifunge Nilipofunga kazi hiyo nikaambiwa, nikarudi nikapigiwa simu nyingine, fanya ABCD njoo.
Ufunge kazi.
Nikaja nikapewa nini? Ballot box.
Naam. Nafikiri taswira ipo, hadithi ipo. Nafikiri pia kuna wale watu ambao kwamba wanafuatilia sana kwa karibu Biashara Ward TV. Kumbuka hii ni taswira ya Mwite Musa, Mwite alijiita senior
jobless officer Nakuru.
Senior jobless officer Nakuru na AKA Kadere.
Kadere.
Wacha mimi niipigie komaa hapo, manake ni hadithi ambayo kwamba itaendelea.
Na ni ndefu.
Ni ndefu sana.
Na bado kuna ingine bado hatujamalizia, ndio nataka tuongezea baadaye.
Naam. Haya, wacha tuipigie komaa. Leo sitaipiga full stop, tuipigie komaa pale. Ina maana kwamba ni katika awamu sasa ambayo inajifungua katika masuala ya kisiasa. Na sisi wanakuja, tunawahoji, tunaiweka ilivyo kama ilivyokuja. Anasema ni Bitter Truth and Broken Promises. Mwite Musa aka Kadere aka Senior Jobless Officer Nakuru.
Senior Jobless,
Hapo basi nikirejea kwenye studio zetu za nje, yani OB, sema ni outside broadcasting. Langu jina kama kawa kama dawa, lakini sitakwenda bila kukuachia hii ya kwamba usizoee kutangaza mambo yako. Kimya na mambo yako ili ufaulu maishani. Wasia wangu MC Raha. Naipiga kutoka ndani ya BWTV, kutoka kwangu naipiga komaa. Tukutane kwenye mitandao, tung'amue haya, tuchangie, tujue mambo yanakwenda vipi. Amesema ana confidence, ana ushahidi. Sasa sijui itakwenda kwenda vipi. Kwetu BWTV tunaichukua, tunaiweka ilivyo. Hadi wakati mwingine, langu jina MC Raha, kijana handsome mwenye dimple moja.
Uniongelesha mwanzo mwambie.
You are watching Biashara Ward TV.